Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hapa ndipo ambako tuliweza kukuletea matukio mbalimbali yaliyokuwa yakihusiana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Day siku ya Jumatano. Tukapumzika jana. Hii leo tena tumerudi hapa hapa kwenye kilele cha siku ya wananchi, nikiwa na maana ya Yanga Day. Hapa nina nguruma moja kwa moja kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sogea mwanamichezo popote pale ulipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki, uweze kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi hapa kwenye kupita kwangu kwenye moja na mbili nimekutana na Mnandi JR. Sijui amekuja kufuata nini haswa kwenye hili eneo la Benjamin William Mkapa, lihali leo sio siku ya wananchi, nikiwa na maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenye nchi. Mnandi, uko poa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo?
Uzima upo, si upande wako.
Niambie mapema, mbona leo umekuja hapa? Shida nini hasa?
Nimekuja kuangalia maandalizi ya kufanyiwa massage, maana sisi ndo tunaandaa mazingira ya kuwafanyia massage. Kwa hiyo nimekuja mapema toka saa 4 niko hapa, tumeandaa mazingira sawa sawa, na mimi sasa sasa wanaanza kuingia kwenda kufanyiwa massage ili wakamilike tarehe 16 twende kuwapa kile kichwa walichokuwa nakihitaji.
Eh?
Yeah. Yaani twende tukawape kile kichwa. Na hao walionidhamini mimi kwenda kuwafanyia massage hawa jamaa ni hao unaowaona hapa CRDB ambao wameingia mkataba na Simba Sports kwa ajili ya kuwatambua mashabiki wao kokote pale walipo ndani ya nchi na waliokuwepo nje ya mipaka Tanzania. Kwa hiyo mimi ndio balozi wao, nimekuja leo kwa ajili ya kutoa zawadi ya kuandaa mazingira ya massage. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kuandaa mazingira ya massage. Kwa hiyo mashabiki wote wale wa Simba Sports Club waliokuwepo Tanzania na waliokuwepo mipaka ya nje ya Tanzania, lakini mliokuwepo Dar es Salaam na waliokuwepo nje ya mikoa ya Dar es Salaam, wakati ni huu sasa. Mimi Mnandi Junior, mwamba wenu ambaye mnanifuatilia muda wote, nimekuwa ambassador ama tunaita balozi wa CRDB Bank. Nipo sasa kwa kuwaletea kadi za mashabiki kokote mlipo, na mimi nipo, nitawafikia muda na wakati wowote. Vuta waya mmoja tu, mimi Mnandi Junior nitakuletea mawakala 1000 kuja kukusajilia kadi yako ya mshabiki wa Simba. Umenunua jezi, umekata tiketi ya shilingi 7,000, lakini wengi wamenunua mpaka 30,000 siku ya juzi. Sasa unashindwaje kupata kadi yako ya CRDB Bank ya kukutambua kama mshabiki wa klabu ya Simba, kama katiba inavyotema, inamtambua mwanachama, lakini pia inamtambua mshabiki wa klabu ya Simba. Mimi sasa nimepata dhamana ya kuwa balozi wenu kutoka sasa ninavyozungumza, nikiwa hapa Benjamin Mkapa, nikipewa dhamini maalum kwa ajili ya kuandaa sehemu ya kufanyiwa massage watani wetu. Na leo hapa kweli nawaona wanaenda kufanyiwa massage, wanaingia mdogo mdogo, maana saizi juzi sisi hapa barabara zote zimefungwa, askari gwanda zao zote zina jasho, lakini leo wako baridi, wameweka mikono mfukoni. Sasa unachelewa wapi? Mapema sana, kata kadi yako ya mshabiki ni 18,600 tu, haina change. 18,600 tu unajipatia kadi yako ya mshabiki. Klabu inaenda kukutambua kwenye zamana moja kwa moja. Wameona ni nani wa kumchagua? Ni Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Anaenda kutembea mkoa mmoja baada ya mwingine, tawi moja baada ya lingine, na hakikisha wana Simba wote tunakuwa ubaya ubwela season 2. Season 2 yenyewe inapatikana mazingira kama haya. Hii ni sehemu yake. Najua nitafuta wale wa kwenye simu kubwa, naomba mnitafute kupitia akaunti zangu za Instagram, napatikana kwa 459. Ukiingia hapo tutaenda kujadili pamoja hapo. Kwa wale ambao wanatumia Facebook, nitafute huko kama Mnandi Junior, kizungu hiyo. Lakini kwa wale wanaotumia TikTok, nenda kanitafute Mnandi JR. Yaani kule nimefupisha maneno, lakini huku Facebook nimetumia Mnandi Junior kama Mnandi Junior. Kwa wale wenye viswasadu, nitafute kwa namba ya simu 0761 60 90 15, 0761 60 0761 60 90 15. Hizo ndo namba ambayo inapatikana kwa wale wenye viswaswadu. Lakini ukihitaji kunitafuta kwa njia ya WhatsApp pia unanitafuta kwa namba hiyo hiyo ya Voda ambaye nimeitaja hapo. Hiyo ndo namba kunitafuta muda wote na wakati wowote. Vuta waya, nitapokea simu yako, wapi upo, grupu lako na tawi lako, nitaleta mawakala wa CRDB Bank hata 1000 wanawasajili na mnapata kadi zenu hapo hapo haraka na mapema. Unakosaje sasa? Mapema sana, fursa hiyo hapo iko mlangoni.
Bwana, hapo Jumatano mida kama hii ya saa 6 hapa palikuwa nyome kweli kweli. Leo nikiangalia ndo kwanza watu wanaanza kujongea, wanaingia uwanjani. Vipi tena kwa wenzetu?
Wenzetu wasi washazoea supu. Mimi paka wangu kapotea toka jana jioni mpaka leo asubuhi naamka sijamuona. Kwa hiyo nahisi kabisa kwenye mfumo huu ambaye nauona, mimi na nini sio ishara njema hapo. Nimefika hapa nimekuta majungu kama 8 yako kule, nahisi paka wangu si yumo mule wanamnywa supu au vipi sijajua. Lakini yupo. Majungu ya supu nimeyaona, sasa sijajua kama naye yumo. Maana nyumbani kapotea toka juzi hayupo. Na yule ndo anakaa pale kwa ajili ya kuangalia panya nyumbani akiwa shambeba nahisi hao jamaa. Hasa watu wazuri, wamekula ng'ombe, wamekula ngamia, wamehamia mpaka kwa paka.
Kwa hiyo leo ukija hapa unakunywa supu yako ya paka, unapewa mfuko wako wa simenti na kalenda ya machifu, unaenda sasa kwenye sikukuu ya machifu. Maana hii leo ni sikukuu ya machifu. Tunaenda kuwafanyia massage.
Unaona wakifanya vile ambavyo mlikuwa mkifanya nyie?
Hawawezi kufanya kwa sababu sisi ndo wenyeji wa hizi kazi. Wasi wanaiga siku zote, kopi haiwezi kulingana na original. Ya kwetu ni original, ya kwao ni kopi. Na utaona baadaye leo hapa kuna utambulisho wa wachezaji. Leo kuna utambulisho wa wasanii tu hapa. Hamna utambulisho wa wachezaji. Ile wasanii watatambulishwa kwa sababu kazi yao wao kwa ajili ya kucheza show.
Ili wale watoke barabarani
Na watacheza show, watakunywa supu lakini show watacheza. Lakini kwa sisi binafsi tulikuwa na utambulisho wa wachezaji ambaye tulikuwa hatujawaona. Walikuwa pre-season, wamerudi wamefichwa, lakini siku ya juzi tumeenda tumewaona ma professional wetu kina nani? Kuna mtu anaitwa Nabii Kamara anapiga kushoto anafikia kulia. Kuna mtu anaitwa Lasane Kante anapiga kushoto anafikia nyumba ya 18. Hiyo ni hatari. Lakini kuna mtu anaitwa Rushaini yuko nyuma hapo. Huyo ni hatari. Yaani beki mmoja mtulivu sana. Anagusa anaachia. Yaani kama hataki. Ukimgusa anakuambia don't touch me, usiniguse, utanichafua. Kwa chini anapiga faulo. Kwa hiyo manake tumeona kikosi chetu cha kuelekea tarehe 16. Wenyewe anasema mmecheza mpira mbovu, mmecheza mpira usioonekana. Sisi hatujacheza mpira mbovu. Sisi tumeonyesha wana Simba, wana player wenu ndo hawa hapa kuelekea tarehe 16. Sasa watu walitaka kwenye tamasha tumpige mtu goli 10. Yaani umemwalika, amelala kwenye hosteli yako, amekula biriani lako. Leo mpige goli 10 umzalilishe, kesho ukimwalika atakuja. Tumepiga kiheshima, tumepiga kiutu uzima, tunamwambia kesho akaribie tena Tanzania. Yale ndo malengo yetu. Lakini wanataka kuiona Simba waje tarehe 16 ndo watatujua pale.
Bwana, sold out wanakuambia.
Sold out. Wamemaliza tiketi. Sasa sold out sasa wanakuja watu 18. Watu 18 wanakuja saizi. Alafu iwe sold out. Kwa hiyo manake wao binafsi tiketi zao ni supu. Wewe watu tiketi walikuwa wanauza kama wanasajili line. Au hujaona tiketi wanauza kama wanasajili line? Nimewaona kule wanauza tiketi kama wanasajili line blaza. Wamekaa huko kina Godi Yanga, Mwembe Yanga toka majuzi. Wewe tiketi unasajili line wakati watu wanazo kadi zao watakata kwenye wanakimbia si kama kawaida, wao washazoea kukimbizwa mchaka mchaka kama mgambo.
Wewe waona wanavyokimbia huko?
Waje wakimbizwe tu. Lakini sisi tuliingia hapa watu unatembea hivi mikono mfukoni. Lakini hapo unatembea ukiwa mweupe, hakuna mkono mfukoni. Bora bwana. Kwa hiyo mimi ninachokiamini siku ya leo ni siku ya sikukuu ya machifu wa Tanzania wote. Njoo tusherehekee sikukuu yetu ya machifu ambao wametupigania uhuru. Sikukuu ya machifu. So wametoa jezi za machifu.
Wao wanasema nyewe misikule.
Sawa, wao machifu. Sawa, ambao wamepigania uhuru au machifu leo wapo? Machifu wote unawajua wewe, kina Mkwawa, kina Kinjekitile Ngwale, sawa, kina Chifu Siki Basila, wote hawapo, wameshaondoka duniani, ambao ndio wamepigania uhuru. Kwa hiyo leo sasa tunaadhimisha siku ya machifu duniani. Kwa hiyo leo ni siku ya machifu duniani. Kwa hiyo hata kama wewe haukuwepo, njoo tusherehekee sikukuu yetu ya machifu waliopigania uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo leo ni siku ya machifu. Kwa hiyo na mimi nipo hapa, nimekuja kuandaa mazingira, ndugu zetu wafanyiwe massage ili mradi siku ya machifu iende vizuri, tarehe 16 tukawape kichwa.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Young Africans hasa unawaambia kitu gani kwenye sherehe yao ya hii leo?
Waje mapema, na wakija hapa kwa sababu wameambiwa na msemaji wao, kama hujanunua kalenda ya machifu usikanyage Benjamin Mkapa. Kama hujanunua mfuko wa simenti ule mweusi usikanyage Benjamin Mkapa. Kwa hiyo yoyote ambaye anajua yeye mfuko wa simenti hajanunua, kalenda ya machifu hajanunua, basi akae mbali na geti la Benjamin Mkapa. Akae mita 1000. Hatutaki kumuona. Kuna mtu kule alikuwa anajipendekeza anavaa jezi za Simba, anawasifia nyuma mwiko, lakini mwisho wa siku kamkataa. Na yeye naye kawakataa sasa hivi. Kwa hiyo siku zote mpende akupendaye, asiyokupenda achana naye. Kwa hiyo sasa hizi sasa Mchome kakataliwa na Alikamwe, akija hapa leo avae kalenda ya machifu. Mchome akija hapa leo hakikisha kavaa kalenda ya machifu, kavaa mfuko wa simenti. Kama ana hapa sikanyage hapa, ameambiwa kae mbali kabisa na hapa. Kwa hiyo niwaambie nyuma mwiko, njooni mapema, nunueni kalenda za machifu kama bosi wenu walivyoingia, muingie Benjamin Mkapa, mje kunyonyolewa. Hapa ni sehemu ya kunyonyolewa. Mzee Utopolo yule, yule mzee Utopolo yule, umemwona yule? Yule kule mzee Utopolo. Na anayo pale kalenda yake ya machifu anaye pale. Anasubiri kwenda kufanywa massage, anasubiri kichwa mzee Utopolo siku ya tarehe 16. Ya, anasubiri kichwa mzee Utopolo siku ya tarehe 16. Kwa hiyo kichwa atakipata tu. Kichwa atakipata tu kichwa. Hatutomwacha salama. Lazima tumpe kichwa. Sisi tupo kikazi zaidi, lazima tumpe kichwa. Hatuwezi kumwacha hivi hivi.
Bwana, tarehe 16 unawaambiaje hasa?
Tarehe 16 sisi tumeshanoa tayari vichwa vyetu, na wao binafsi leo wafanyiwe massage ili waje tuwape hicho kichwa wanachokitaka. Wamesema wanataka kichwa chenye akili, watachagua wao sasa. Wanataka chenye akili au wanataka kile kinachokaa kule kwa mama wakili kule. Watachagua wao, wanataka cha mawakili au wanataka kichwa chenye akili. Wao ndio watachagua kichwa cha akili au cha mawakili, watachagua wao, sio sisi.
Bwana, nikushukuru sana. Tuma salamu zozote kwenda kwa CRDB pamoja na mashabiki wa Matawi, unawaambiaje?
CRDB mmemchagua mtu sahihi, mwanaharakati, mwanamichezo wa kweli, mpambanaji, Na wana Simba wote wananipambania na wananiombea dua muda wote na wananiombea sala kwa wakati wote, na mimi nasema niko pamoja nao. Kwa hiki kitengo ambaye ninacho kwa sasa, niwahakikishie wana Simba kokote mlipo ambaye hamjajisajili na kadi za mashabiki kupitia CRDB Bank, mapema sana asubuhi tu, mapema sana asubuhi mtakuwa tayari mnapata kadi zenu. Wewe piga simu niliyotaja hapo au nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii ambayo nimetoa taarifa hapo. Basi mimi mapema nawasiliana na wakala wa CRDB Bank, tunawafikia kokote mlipo, hata mkiwa chini ya shimo. Sasa tunakuja na mawakala huko huko, tunahakikisha mnajisajili, mnakuwa na kadi za mashabiki za Simba Sports Club.
Shukrani sana mnandi.
Asante, tukutane.